Tunasikitishwa sana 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 juu ya hujuma ambazo zinaendelea kule bodi ya mikopo, na tumehuzunishwa kwa kiwango kikubwa baada ya kuona sakata hili la mikopo limechukua taswira mpya ndani ya nchi, taswira ambayo leo hii haipendezeshi tasnia nzima na sekta nzima ya elimu. Hivyo tumejiridhisha pasipokuwa na shaka kwa maana kwamba kuna hujuma zinafanyika dhidi ya serikali wazi wazi, aidha kupitia watumishi wake kuweza kumkwamisha Mheshimiwa Rais asiweze kutimiza azma aliyokusudia, hasa kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu. Na niseme tu kwamba hujuma hizo tumezibaini kama zifuatazo. Shirikisho la vyuo vya elimu ya juu limeweza kubaini kwanza, pamoja na ongezeko lililopo la mikopo, ongezeko la zaidi ya bilioni 137 kwa makadirio, kwa maana bajeti mpya ya mwaka huu ni takriban bilioni 487, lakini bajeti ya mwaka jana ya bodi ya mikopo ilikuwa ni takriban bilioni 335. Kwa kuna utofauti wa ongezeko hapo la bodi ya mikopo. Hivyo nini matarajio yetu? Ongezeko la mikopo hiyo, matarajio yetu ni kwamba tuone ongezeko la wanafunzi kupata mikopo tena kwa wakati. Hivyo tukiangalia kwa takwimu moja kwa moja, mwaka jana wanafunzi walioomba na kupata mikopo waliweza kujiunga walikuwa takriban ni 53,000 kwa makadirio. Lakini mwaka huu wanafunzi kwa makadirio ambayo tumepewa na bodi ya mikopo kwa hesabu zao ni 25,000. Kuna punguzo kubwa sana la wanafunzi kukosa mikopo pamoja na ongezeko lililopo, lakini punguzo kubwa. Lakini kuna malalamiko pia yapo hapo. Kuna mkanganyiko katika vigezo. Kwa maana nizungumzie miongozo. Hujuma hii ya pili tunazungumzia ndani ya miongozo iliyopo. Mwongozo wa kwanza kwa maana guidelines za kuweza kupata mikopo, hii hapa kutoka bodi ya mikopo. Na mwongozo wa pili unatoka Wizara ya Elimu na Sayansi ambao umesainiwa tarehe 14 Oktoba na Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Stella Manyanya. Hii miongozo miwili inakinzana, inapishana. Hivyo athari ya kupingana kwa hii miongozo miwili inapelekea wanafunzi wengi kukosa mikopo. Hiyo ni changamoto kubwa ya kwanza. Swala la umri, kigezo cha umri, ukiangalia katika guidelines, criteria, sifa za kupata mikopo hizi hapa hakipo. Kigezo cha umri hakipo. Lakini ukiangalia katika mchanganuo wa Mheshimiwa Waziri kutoka kwenye wizara hakipo, lakini kimewekwa kama ni kigezo cha kupata mikopo.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na wanakisimamia
Kwa iko na kinasimamiwa. Kwa maana kwamba hakipo katika guidelines zote, lakini kule bodi ya mikopo kinatumika. Kwa sisi tunaona ni moja kwa moja ni hujuma mojawapo. Lakini swala la pili ni swala la uyatima. Uyatima. Ukisoma huku sawa, kwenye vigezo vyote vinatambua yatima atapata mikopo. Kote kweli vinatambua yatima atapata mkopo. Lakini ukienda kwenye reality, na tunakupa takwimu hizi uweze kujua kama kwenye reality nimekusomea hapa, kuna wanafunzi takriban chuo kikuu cha Dar es Salaam wasiopungua 64 ni yatima, wana division 1 na 2 kwa maana sifa za kupata mikopo, sawa.
64.
Lakini pili, hawajapata mikopo, sawa. Lakini sio chuo kimoja tu, kwa maana sisi wasomi tunakwenda na reference. Tumeenda mbele, Mwalimu Nyerere Memorial, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, kuna wanafunzi zaidi ya 78. Na leo hii tuna wanafunzi wengine hapa, fomu hizi hapa. Huyu ana sifa za kupata mikopo na fomu zake kazileta hapa, lakini hajapata mkopo. Na wako wengi, ndugu waandishi. Kwa sisi kwetu hizo zote ni hujuma, kwa maana miaka miwili nyuma hakuwepo na hivyo vitu.
Vitu hivyo vimekuja kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano. Ndio maana tunasema hizi ni hujuma za mahususi za kuweza kuhakikisha Mheshimiwa Rais, azma ya Mheshimiwa Rais ya kuwafikia wanafunzi kuwapa mikopo haitimii kwa wakati. Unapomnyima yatima hata Mwenyezi Mungu akuangalie. Maka huyu ana baba ana mama. Kwa moja katika vigezo vile ambavyo nimezungumza mimi ni hivyo. Lakini kama mwenzetu wa Hamasa ana kigezo kingine. Karibu Hamasa.
Nimezungumzia kuhusiana na swala la dodoso katika kufanya uhakiki wa wanafunzi ambao wanapokea mkopo katika vyuo vya elimu ya juu. Dodoso ni document ambayo imetambulishwa na wizara kupitia bodi kwamba wafanye uhakiki wa wanafunzi ambao wanapokea mikopo, yani wanufaika. Hatuna shaka juu ya wao kufanya uhakiki, lakini dodoso lile limekwenda mbali likasema kwamba itakapobainika wanafunzi hawana sifa za kupata mikopo, watasitisha mara moja wao kupata mikopo. Hoja yetu, taasisi ambayo inahusika na kupitia sifa za wanafunzi kupata mikopo ni bodi ya mikopo, na wao ndio waliainisha wanafunzi hao wapate mikopo. Leo hii unapokuja kusitisha mkataba wa bodi na mwanafunzi kwamba hatutokupa mkopo, mwanafunzi huyu yuko mwaka wa pili au yuko mwaka wa tatu, aende wapi? Maana yake aache shule? Hiyo hatuikubali. Lakini pia tunasema kitendo cha mwanafunzi cha bodi kuanza kukubali mwanafunzi apokee mkopo, maana yake ni mkataba, ni engagement ambayo wameingia kati ya bodi na mwanafunzi. Kwa hiyo bodi wanapositisha leo mwanafunzi huyu kupata mkopo, maana yake ni kwamba wanavunja mkataba. Kitendo cha bodi kuvunja mkataba, maana yake tunachochea ghasia zingine kwa mwanafunzi. Kesho na kesho kutwa wanafunzi waanze kwenda mahakamani kushtaki serikali kupitia bodi ya mikopo. Ni jambo ambalo hatuwezi kulifumbia macho. Lakini pia ni uchonganishi wa hali ya juu unaofanywa na bodi kumchonganisha mwanafunzi aichukie serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo sisi kwetu hii tunahesabu moja kwa moja kwamba ni hujuma. Wafanye uhakiki wa wanafunzi katika misingi ambayo aidha wafahamu ni idadi ipi ya wanafunzi wanaostahili kuwapa mikopo, na kama walikosea kwenye sifa wajipange upya kwa wanafunzi wa mwakani, sio kuwakatisha wanafunzi ambao tayari wako mavyuoni wanasoma na wanapata mikopo.